Na Waziri wa Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo na Katibu wake Mkuu Edward Kisiang'ani wameitaka Mamlaka ya Mawasiliano CAK kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza ajenda ya serikali katika nyanja ya kidijitali, kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Is agreeing to have lost, and that is Arsenal. I'm from one of them, so the number is big and we are here all together.
Ni katika uzinduzi wa mwongozo wa utendakazi wa CAK utakaohakikisha huduma za kidijitali zinakuwa sawa kwa wote. Kwenye uzinduzi huo ulioongozwa na Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo, amekariri juhudi za serikali ya Kenya Kwanza kuafikia hilo ili kuwezesha kila Mkenya kupata huduma za serikali kidijitali. Kauli yake imeungwa mkono na katibu katika wizara hiyo Edward Kisiang'ani.
If you have been very keen about the speeches of His Excellency the President, Dr. William Ruto, he has been speaking for Kenya, but also for Africa. So that should not escape your attention, especially for an event like this one. What does the President want us to see and think about? In the presentation I saw here, I'm quite impressed by the work that has gone in it, but I also said,
Wakati huo huo, Kisiang'ani ameitaka CAK kuweka sheria za kudhibiti mawimbi ya mawasiliano ili kuleta ushindani kwa njia ya usawa. Kauli yake iliungwa mkono na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Mary Mungai, ambaye alihimiza ushirikiano ili kuufanikisha.
At the same time, as an organization and as a country, we operate within the concept of global realities that continually influence how this sector operates.
Hafla hiyo imewaleta pamoja maafisa wa CAK na washikadau wengine wa sekta ya mawasiliano na uchumi wa kidijitali ambao walielezea juhudi zao ili kuhakikisha huduma muhimu za serikali zinafikia kila mmoja.
The Universal Service Advisory Council, as you all know, is established to advise the Communications Authority of Kenya and provide strategic policy guidance for the administration and management of the Universal Service Fund, that is the USF.
Felix Wanjala, mtazamo Dira, Runinga ya Tandao.